Leo kwa wale ambao tulikuwa wote jana, nilikuwa nasema na wewe juu ya Mungu, majira ya Mungu yenye kusudi yanapokuja, Mungu kuwa analeta ufunuo na maono mapya. Siwezi kurudi huko jana, lakini kwa yule ambaye una simu, hilo somo liko mtandaoni, unaweza ukaandika tu semina ya neno la Mungu siku ya 4, alafu unaandika Nuru Mwamahonje. Zitakuja siku zote tatu, utakuta masomo ya kule nyuma mpaka ya jana yapo mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia YouTube, lakini pia unaweza ukaomba namba au ukatoa namba kwa mchungaji kama uko hapa, ukaingia WhatsApp ukaungwa kwenye grupu ambalo lipo linaitwa hivyo hivyo Nuru Mwamahonje, mchungaji Nuru Mwamahonje. Ukiandika hivyo utalikuta lile grupu. Kama utahitaji kuingia kwenye grupu unaweza ukaleta namba yako hapo, lakini sio grupu la kutupa mambo mabaya, maana wengine wanaanza kutupa magrupu mambo mabaya. Na ninaomba kama utataka kuyafuatilia masomo unaweza ukaandika tu Nuru Mwamahonje kule WhatsApp, unaweza ukapata hayo masomo. Leo nataka tuangalie juu ya umuhimu wa changamoto katika kutimiza kusudi la Mungu majira mapya yanapotokea. Umuhimu wa changamoto. Niongezee sauti kidogo. Umuhimu wa changamoto. Punguza kidogo. Katika kutimiza kusudi la Mungu majira mapya yanapotokea. Umuhimu wa changamoto katika kutimiza kusudi la Mungu majira mapya yanapotokea. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka, Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 2. Sielewi inakuwaje leo Roho Mtakatifu anaingilia mambo yangu. Kesho watu mliokaa huku, ukija kesho usihamie huku, kaa huku. Mmenisikia nilichosema? Kuna kitu nasema hivi na maana yangu. Kama umekaa huku, kesho usihamie kule, kaa huku. Luka sura ya 2. Nitasoma. Kwa yule ambaye anaandika kichwa, umuhimu wa changamoto katika kutimiza kusudi la Mungu. Ni lazima ufahamu, si kila changamoto inayojitokeza kwenye maisha yako imekuja kukuangamiza. Kuna changamoto zimeachiliwa kwenye maisha yako, lengo ni kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kule mwishoni tutakuwa na dakika 5 za kumshukuru Mungu kwa ajili ya changamoto ulizopitia. Maana si zote mbaya, zingine zina kusudi la Mungu ndani yake. Luka sura ya 2, naanza pointi yangu ya kwanza. Ni muhimu kuto kuogopa changamoto, maana zingine zimeletwa ili kutimiza kusudi la Mungu. Hiyo ndio pointi yangu ya kwanza. Ni muhimu kuto kuogopa changamoto, maana zingine zimeletwa ili kutimiza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linapotaka kutimia, kutokana na ukubwa au kiwango cha hilo kusudi, limebeba mambo makubwa kiasi gani, linaamua kiwango cha changamoto utakazopitia ili kuweka msingi mzuri. Kama Mungu anataka kukufanyia mambo makubwa na akiangalia ndani yako hauna uwezo wa kuyahendo yale mambo anayotaka kuyafanya, atakupitisha kwenye changamoto ambazo hizo changamoto zinakuwa ndani yake zinakukomaza ili kusudi la Mungu litimie. Kwa hiyo kuna changamoto zingine unazipitia, ni kwenye eneo la uchumi, ni kwenye eneo la ndoa, ni kwenye eneo la kuzaa watoto, lakini hizo changamoto ndani yake, kwa sababu kuna kusudi la Mungu, zinakufanya ukomae. Kuna nafasi Mungu akiona kwenye maisha yako ni nafasi kubwa, anakupitisha kwenye changamoto ili ufahamu wako ukae sawa sawa. Ukikaa kwenye ile nafasi usiteteleke, usiwe muoga, kwa sababu kama hakuna changamoto inawezekana utakuwa muoga, hautaweza kukaa sawa sawa. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tunaona ni ya kawaida sana, lakini nataka uone kitu kilichomo ndani yake. Biblia inasema hivi, sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Siku zile, anasema hivi, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto kwamba iandikwe orodha ya watu, ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza. Hebu sema ndiyo ya kwanza. Anasema orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwana wake kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Sema hori ya kulia ng'ombe. Anasema kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia hivi, hii ni siku ambayo Yesu alikuwa anataka kuzaliwa. Ikatokea sensa. Hii sensa ilileta changamoto kwenye maisha ya watu wengi, lakini ilikuwa inamtafuta Yusufu peke yake. Ndio mlengo wa hii sensa. Biblia inasema hii ni sensa ya kwanza ya aina hii. Sio kwamba hakukuwahi kuwa na sensa, ila sensa ya aina hii ndiyo ya kwanza. Unasema kwa nini? Anasema hivi, kipindi hicho aliyekuwa kiongozi akainuka akasema, jamani, tunataka kuhesabu sensa, lakini sensa hii itakuwa ya tofauti na sensa zingine. Kila mtu akaandikishwa kijijini kwao alikotokea. Hata kama umezaliwa Mbeya, ila unajua wazazi walitoka Ileje au Makete, unafunga safari kurudi Makete hata kama hujui kwenu ni wapi. Mnanielewa ninachosema? Yaani unaondoka. Wewe wazazi wako walikuzaa hapa Mbeya, umezaliwa Iyunga, umekulia Iyunga, alafu wamekufa. Hawakuwahi kukwambia kwenu ni Mwakaleli sehemu gani. Alafu kuna kiongozi anainuka anasema, jamani, hii sensa hii kila mtu akahesabiwe kwao walikotoka kwao. Kwa hiyo hata kama hujui kwenu ni Mwakaleli sehemu gani, inabidi urudi Mwakaleli ukahesabiwe huko. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mwenyeji wa Nazareti. Na kwa sababu alikuwa ni mwenyeji wa Nazareti, Biblia inasema inabidi aondoke, na asiondoke peke yake, aondoke na Mariamu waende Bethlehem, maana yeye ni wa umbali wa nyumba ya Daudi. Kwa bahati mbaya inaonyesha Yusufu kule Bethlehem hakuwa na ndugu anaowafahamu. Amezaliwa Nazareth, amekulia Nazareth. Lakini sensa inamwambia urudi Bethlehem. Biblia inasema ikabidi aondoke aanze kutembea na mke wake, siku zake za kuzaa zilikuwa zimekaribia. Swali linakuja, kwa nini hii sensa inatokea wakati Mariamu anakaribia kuzaa? Mnanisikia ninachosema? Hii sensa hii inakuja kwa jinsi hii, lakini kwa nini imetegea Mariamu anapokaribia kuzaa? Kwa nini isingekuja kati ya mwezi wa kwanza wa mimba? Imekuja wakati anakaribia miezi 9. Ziko bado siku chache tu ndio sensa inatokea. Inabidi Yusufu ambebe mke wake ambaye ameisha choka tayari kwa ule ujauzito, watembee taratibu, hawajui wataenda kufikia wapi, lakini alikuwa na tumaini moja la kwenda kufikia guest. Kwa hiyo aliondoka akiamini ana hela na wataenda kupata guest. Kwa hiyo wanapotembea wanafika kule, walikuta guest zote zimejaa. Kwa sababu watu wengi, hebu fikiri leo ainuke kiongozi aseme, jamani, sensa ya mwaka huu kila mtu anaenda kuhesabiwa kwao. Kama ni Makete ndio kwenu, hata kama ulizaliwa Mbeya Makete. Mliotoka Ileje Ileje kwenu, mliotoka sijui huko Mwakaleli kwenu. Kwenu maskini ya Mungu, umezaliwa mjini, huelewi hata walitokea sehemu gani. Inawezekana na ukoo kule uliisha. Kwa na Yusufu ndivyo ilivyomkuta. Kwa hiyo inabidi atembee, lakini sasa tutafikia guest. Anafika kule anakuta guest zote zimejaa. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana, usifanye mchezo. Guest zote zimejaa na ana mwanamke ambaye amechoka. Fikiri mwanamke kama huyo anatakiwa alale sehemu nzuri, labda yenye kitanda na godoro nzuri. Guest zote zimejaa. Hakuna hata mtu wa kuwapokea mpaka wakaenda kufikia kwenye zizi la ng'ombe. Hebu fikiri, unafikiri ilikuwa jambo la kawaida? Watu watakuwa walikuja wanasema huyu ndio mwanaume. Alipozaa, muwe na uhakika. Alipozaa pale, wa kwanza kugundua kwamba kuna mwanamke amezaa kwenye zizi la ng'ombe ni mwenye ng'ombe, si ndio? Kwa hiyo anasikia mtoto analia kule, au Yusufu ameenda kugonga, jamani, naomba mama wa hii nyumba amsaidie mke wangu anajifungua jamani. Unafikiri walimwangaliaje Yusufu? Sasa huyu ndio mpumbavu kabisa. Aliona kabisa mke wake yuko kwenye hali, si angewahi kutafuta gesti. Lazima alipata aibu. Lakini hii changamoto ilikuwa imekuja ili kutimiza kusudi la Bwana. Mnanisikia ninachosema? Kuna changamoto unazipitia leo hazijaja kukuangamiza, zinatimiza kusudi la Mungu. Na utazaliwa hapo kama Yesu alivyozaliwa, utaonekana dhaifu lakini ni mwenye nguvu. Hii changamoto haikuwa ya kawaida. Akazaliwa hapo. Sasa tunaangalia kwa nini Yesu amezaliwa hapo. Lilikuwa ni kusudi la Mungu. Kabla Yesu na Yusufu na Mariamu hawajazaliwa, miaka 500 nyuma, Kabla Yesu hajazaliwa. Ukisoma kitabu cha Mika, hebu fungua pamoja na mimi Mika. Mika ile sura ya 5, utamuona huyu jamaa ndio anasema. Mika 5 mstari wa 2. Anasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwako tangu zamani za kale na tangu milele. Kwa hiyo kuna nabii zamani akatabiri, akasema Bethlehem unaonekana umedharauliwa sana, ni mdogo kuliko maelfu. Alafu akataja akasema Bethlehem Efrata. Nilikuwa nataka nijue kwa nini amesema Bethlehem Efrata. Efrata ndio mwanzilishi wa kukaa hapo Bethlehem. Kwa hiyo ule mji ukaitwa na jina lake. Kwani hamfahamu kwamba Mwanjelwa ni jina la mtu? Mama Joni, Mwakibete. Okay. Kuna mtu alikuwa anaitwa Efrata. Kwa hiyo hii Bethlehem ikaitwa Bethlehem Efrata, kama vile tungesema kule Bethlehem kwa Efrata. Kwa hiyo alikuwa ameisha tabiri huyu nabii. Alipotabiri wao wakina Yusufu na Mariamu, Mariamu ni mjamzito, hawajawahi soma hivi vitabu, hawaelewi ni nini kitatokea. Lakini muda unapofika ndio anainuka mtu anasema chochote kile. Anasema mkahesabiwe kwenu. Kumbe Mungu anataka atimize hili neno. Kuna changamoto kwenye maisha yako zinakuja kutimiza ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Hazijaja kukuua, hazijaja kukuaibisha, zimekuja kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na mara zote unapopitia changamoto kama hii, Mungu anakuwa jirani sana na wewe, hata kama umuoni, anakuweko hapo kuhakikisha pamoja na kwamba unapita kwenye moto mkali hautateketea. Utakuwa unaangalia jana unasema nafuu jana, mwe leo ndio naona hali imezidi kuwa mbaya, naona madeni yanaongezeka, naona hiki kinaongezeka. Kumbe Bwana yuko jirani sana na wewe kuhakikisha kwamba pamoja na kupitia hizo changamoto hauteketei wala hauaibiki mpaka utakapokuwa umevuka, kwa sababu na hiyo changamoto imeletwa itimize kusudi la Mungu. Zipo. Anaenda mpaka anazaliwa hapo. Malaika anaenda kuambia wachungaji wanachunga kondoo za jamani, kwenye mji wa Daudi amezaliwa mfalme, nendeni mtamkuta mtoto amelazwa kwenye hori la ng'ombe. Pale wanapolia ng'ombe ndio mtoto amelazwa hapo. Wale wachungaji wanaondoka sasa, mwe. Yaani mtu mkubwa kabisa wanasema ndio mfalme wa Wayahudi. Sasa huyo mzazi wake aliyemzaa atamwekaje kwenye hori la ng'ombe? Atakuwa na akili? Ngoja tukaangalie. Unafikiri walipofika watakuwa walikuwa wanashangaa kusema ningekuwa mimi ndio baba yake, ningewahi mapema nitafute guest, singekubali azaliwe hapa. Maana hawakujua kwamba hili neno limesemwa. Mnanisikia ninachosema? Kuna vitu unaviona leo vinatokea kwenye maisha yako, ulimwengu wa roho vilishasemwa, ila kwa sababu hakuna mahali vilipoandikwa ndio maana hujui. Unajiuliza wakati mwingine, kwa nini mimi napitia hapa? Kumbe ulimwengu wa roho Bwana alitamka. Na kwa sababu vimetamkwa, vimekuja kulitimiza kusudi la Mungu. Utapita ukiwa salama. Utakuwa unahisi kwamba kesho naona ndio mwisho wangu. Kumbe Mungu yuko jirani sana na wewe. Mara nyingi unapopitia changamoto za namna hii, Mungu anakuwa jirani sana na wewe, ila hakuonekani kwamba yeye yuko na wewe. Ila utakuwa unajishangaa kwamba ulivyoiogopa jana umevuka umefika leo. Unavyoiogopa kesho unafika kesho kutwa. Kila baadaye ukishavuka ndio utakuja kugundua kwamba Mungu alikuwa pamoja na mimi pale. Nimekuja kukwambia inawezekana hapo unapopapitia paliisha tamko ulimwengu wa roho, pameletwa kutimiza kusudi la Mungu. Unapita hapo sio ili uangamie, unapita ili uwe dhahabu iliyopita kwenye moto imeng'aa. Wachimbaji wa madini wanafahamu, ili uijue dhahabu iliyo bora, na Biblia imeandika, lazima waipeleke kwenye moto, inachomwa. Ikishachomwa ndio inatoka iliyochomwa, inaitwa dhahabu iliyochomwa, imeng'aa zaidi. Na mimi naomba ukishapita kwenye hiyo changamoto, kama imebeba kusudi la Bwana, uende ukang'ae zaidi hata ya zamani. Kuna watu wamebaki wanasema alikuwaga zamani, alikuwaga zamani. Sema alikuwa na hela, alafu alivyokuwa analinga zamani, sasa hizi anasalimia na kusalimia. Wanahisi kama ulikuwa usalimii. Maana kuna wengine wanaachaga kazi, anakuja tu kuongea kazini kwako. Sasa akikuta huko busy, unasema nakukuta sasa hivi hapa.
Anaondoka, analinga siku hizi, anajidai yuko busy ukienda kazini. Sasa wewe unaenda kuongea kazini kwa mtu kufanya nini? Sasa analinga sana. Sasa ukipata na shida wanafurahi. Afadhali. Sasa hivi anasalimia. Sasa hivi hata ukienda pale kanizamu kamekwepo. Munisikilize. Kuna wakati hizi changamoto inakuwa ni ya kidunia kabisa. Hauoni hata kiashiria cha Mungu. Kufuatana na aina ya kusudi la Mungu, kama ni kwenye uchumi, utapitia kwenye uchumi huo huo. Unapopitia kwa kadri unavyosogea, mwishoni utakuja kugundua kwamba ulikuwa pamoja na Bwana. Na hautokei hapo hapo, unatokea eneo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Okay, point yangu ya pili. Kuna wakati thamani ya ulichobeba haiwezi kuonekana mpaka umepitia changamoto. Majira yenye kusudi la Mungu yanapofika. Kuna wakati kile Mungu alichoweka ndani yako thamani yake haiwezi kuonekana mpaka umepitia kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, najaribu kwenda haraka leo, mnisikilize. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya changamoto yoyote ambayo umepitia. Dakika 5. Waamuzi ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 11, tasoma haraka. Anasema mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu na watu ya watu mabaradhuli waliokwenda kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa Yefta katika ile nchi ya Tobu, wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kiongozi kichwa chetu, ili tupate kupigana na Waamoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili nipigane na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa kwenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutakufanya sawa sawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa. Sema kichwa. Anasema wakamfanya awe kichwa mkuu juu yao, naye Yefta akanena maneno yake toka mbele za Bwana huko Mispa. Huyu ni mtu anaitwa Yefta. Naenda haraka haraka. Yefta alizaliwa kwa mama wa nje. Kuna baba alikuwa na watoto, akazaa na hawara mwanamke. Huyo mtoto akamuita Yefta. Yefta alipokuwa, wakasema wewe ni mtu ambaye ni wanasemaga nini, kuna lugha wanatumia, huwezi kurithi, wewe sio wa familia hii, wewe ni mtoto wa nje. Kwa hiyo hatukutaki hata kwenye nchi uondoke. Kuna kitu Mungu aliweka kwa Yefta ambacho alipokuwepo pamoja nao kilikuwa hakionekani thamani yake. Unajua kuna wakati watu wanasema mwenye shibe hamjui mwenye njaa, si ndio? Wakati Yefta yuko pale hawakukiona alicho nacho, hakikuwa na thamani, wakamfukuza. Huyu bwana, kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake, alikuwa ni kiongozi mzuri mwenye mbinu za kivita, akipanga vita lazima mshinde, maana Bwana alikuwa pamoja naye. Sasa walipomfukuza akaondoka, kule alikokwenda wakaanza kupata shida huku sasa, wanapigwa na adui zao. Mtu mmoja akawajia akasema, jamani, mnaonewa na adui kiasi hiki, mbona mna ndugu yenu yuko kule anaokoa watu wengine, anapigana kule kule aliko, wanashinda vita, wakati nyie ndugu zake mnapata shida. Wakasema yupi? Akasema anaitwa Yefta, sio ndugu yenu? Wakasema ni ndugu yetu. Wakasema sasa yule bwana akiweko hapa lazima mshinde. Watafanyaje? Walimfukuza.
Wakasema hamna jinsi, twendeni tukamtafute. Wakamkuta kule anaongoza huko Tobu, amekaa huko, watu wa Tobu wanapata raha. Kuna wakati wanakufukuza wewe, wanakuona kama takataka, kumbe wanafagia dhahabu. Changamoto hii iliwafanya wamtafute, wakamfukuza, akaenda kukaa kule. Alipokaa kule wakapitia mazingira magumu. Walipopitia haya mazingira wakaenda kumtafuta, wakasema tunakuomba urudi nyumbani ukawe kiongozi wetu. Ni wale wale walimfukuza, ni wale wale leo wanasema urudi ukawe kiongozi wetu. Nini kimewapata? Na mimi naomba wowote ambao walikuona hauna thamani, itokee siku kwenye maisha yako watakapokuja kukutafuta na kukuonesha thamani ambayo walikuwa hawajaiona kwanza, leo wameiona kwenye maisha yako. Lakini lazima upitie changamoto. Huyu Yefta alipokuweko hapa kwao, hakuwa anapigana, hakuwa anafanya chochote. Alivyoenda kule Tobu, uwezo wake ukaanza kuonekana kwamba ni mtu anayepanga vita vizuri na wanashinda. Wakasema, ha, kumbe huyu bwana nafuu tulimuokota sisi. Na Biblia inasema huko walikuwa wanakaa watu mabaradhuri. Wakasema nafuu tulimpata sisi. Tulimpata mtu, kumbe mtu mwenyewe huyu ana uwezo wa kupigana. Ndugu zake wamemfukuza, kumbe ndo angetakiwa kuwaongoza. Lakini wakati ulipofika, unafikiri wanapomfukuza alijisikiaje? Wananifukuza ndugu zangu eti kwa sababu ni mtoto wa nje. Hivi kwa nini mimi Mungu aliruhusu niwe mtoto wa nje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima alikuwa na hayo maswali. Kwa nini mimi nilizaliwa hivi? Leo ndugu zangu wananitenga, na walimwambia haupati ulisi hata kidogo. Wewe hurisi hapa. Hata kama watu wangekwambia hutalisi kwa sababu wewe ni mtoto wa nje, bado Bwana ana ulisi wa kwako. Muda utakapofika anajua ulisi wako ulipo, hakuleta kienyeji duniani. Akaenda kakaa. Lakini muda ulipofika walirudi wao wenyewe kumpigia magoti. Akawaambia, jamani, mnasema leo, mnasema nirudi, si mlinifukuza? Sasa tunakuomba urudi tu, kule taifa lako linaangamia. Sasa mlinifukuza, sasa tutakuweka uwe ndio kiongozi wetu bwana. Akasema mnataka niende nikawasaidie mushinde, alafu mkishinda mnifukuze tena. Wakasema tunakuapia mbele za Bwana utakuwa kiongozi wetu siku zote za maisha yako. Lakini kwanza alipitia changamoto. Ni changamoto ipi ambayo ukiiangalia kwako inakuumiza sana moyoni? Leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Usiangalie hivyo ilivyo. Mara nyingi hizo changamoto zinakuja na sura moja, lakini kuna mahali zinakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mwanzo 37. Nafikiri tukisoma hivi vitabu tuishie hapo kwa ajili ya muda. Mwanzo 37. Namsikia Roho Mtakatifu anasema ninampitisha kwenye changamoto, na hiyo changamoto inamfanya analia muda wote. Lakini mwambie ni mimi ninafanya. Inawezekana ulikuwa hujui. Huwa ukikaa peke yako unatoa machozi. Unajiona kama huna msaada. Unajiona kama unaenda kuangamia. Mimi nataka nikwambie Bwana yuko pamoja na wewe. Hautaangamia. Na una heri kwa sababu unaweza ukasikia neno hata hilo. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukapitia changamoto kama hiyo na Bwana hata sema lolote, ila yuko pamoja na wewe. Okay. Mwanzo 37. Biblia inasema hivi. Mstari wa 23 na 28. Biblia inasema hivi. Mwanzo 37 23 na 28. Biblia inasema hivi. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakawaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeli na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze. Hebu sema tumuuze. Asema na tumuuze kwa hao Waishmaeli, wala mkono wetu usimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani niseme na wewe hapa. Hawa ni ndugu za Yusufu. Unanisikia ninachosema? Yusufu ndani yake Mungu aliweka kusudi lake kubwa kuja kuwa kiongozi. Sijajua wewe changamoto unayopitia inakupeleka wapi. Ya Yusufu changamoto yake ilikuwa inampeleka kwenye uongozi.
Kiti cha Yusufu hakikuweko Kanaani, kilikuwa Misri. Mnanisikia ninachosema? Kilikuwa wapi? Na haingewezekana kwenda Misri kikawaida kama angeishi bila changamoto. Kwa hiyo ndugu zake wakaanza kumchukia bila sababu. Wanamchukia tu bila sababu. Wanamchukia tu bila sababu. Yusufu alikuwa anajiuliza, wananichukia nimekosa nini? Akawa anabaki nyumbani, haendi kuchunga kondoo nao, anabaki nyumbani. Siku moja babake akasema, chukua hizi bisi kawasalimie ndugu zako na mikate hii. Ameenda kuwasalimia, wanapomuona tu kwa mbali wanasema, yule bwana ndoto, tumuue ili ndoto zake zisitimie. Inawezekana kabisa changamoto unazozipitia zinatokana na ndoto ulizonazo moyoni mwako. Moyoni mwako kuna ndoto. Kuna namna ukiangalia unajiona wewe unatakiwa kuwa nani duniani. Unaona aina ya maisha unayoyaendea, alafu hutaki changamoto. Hizo changamoto ndio zinakupeleka wakati mwingine kwenye ile picha unayoiona ndani yako. Ndugu zake alipofika amewafurahia, anasema jamani, baba amenituma niwaletee mikate hii alafu nije niwasalimie. Wakasema ndio tulikuwa tunakutafuta. Biblia inasema wakaanza mitama pale, wakamvua nguo aliyovaa, wakamtumbukiza kwenye kisima. Hakikuwa na maji. Muwe na uhakika atakuwa aliumia. Mnanisikia ninachosema? Si mnavifahamu visima? Walimtumbukiza kwenye kisima kisichokuwa na maji, atakuwa aliumia. Alafu hakuwa na nguo. Akakaa humo. Wao sasa ndio wakaanza kula kile chakula, wana amani kabisa. Fikiri kama wewe ungekuwa Yusufu huko kwenye kisima, ungeliaje humo ndani? Nimewakosea nini? Nimekuja kuwasalimia, nimewaletea na mikate. Sasa nilichokosa nini nini jamani? Mimi silioni kosa langu. Unaweza ukatafuta kosa hata kwenye uvungu wa kitanda hutaliona. Ila unashangaa wanakuchukia bila sababu. Na mara nyingi adui huwa anafanya wanaokuchukia wawe watu wa karibu, sio wa mbali. Fikiri kama wewe unakaa Iyunga, mimi nakaa Isyesye, nikikuchukia utapata shida wapi? Wanakuchukia wale wale wengine ndio wao mmezaliwa pamoja, ndugu kabisa, wanakuchukia bila sababu. Ndio panauma zaidi, si ndio? Maana kila ukiamka unaona hawa hapa. Okay, wakakaa ili wale chakula. Wanapokaa wakawaona Waishmaeli wanapita. Waishmaeli walikuwa watu wa nchi inaitwa sasa hivi, ilikuwa inaitwa Midian, sasa hivi inaitwa Libya. Ila walikuwa wanafanya biashara zao Misri. Wao walikuwa wanauza vitu mbalimbali, zeli, ubani, lakini hata ukiwauzia binadamu wakamuuze awe mtumwa wanaweza. Kwa hiyo wanapopita akasema, ehe jamani, mmoja akatoa wazo. Akasema jamani, kunafaa nini tukimuua? Tumuuze aende akawe mtumwa Misri. Na mimi najua watakao kuchukia watakuwa na mawazo yao ambayo watafikiri wanakukomoa. Lakini katika kufikiri wanakokukomoa wanakusogeza kwenye kiti ambacho Mungu anataka ukakae. Kila wazo watakalolitoa lina sehemu yake kutimiza kusudi. Kabisa. Unaweza ukaona kama ndio maisha yangu yameishia hapa, kumbe kile wanachokipanga ndani yake kinatimiza kusudi. Wakasema yes, tena tutapata na hela. Wakawakimbilia wakasema jamani, simameni, mnanunua watumwa? Wakasema tunanunuaga. Wakasema ngoja tuwaletee tena kijana tu mdogo mdogo, mtusubiri hapa hapa. Wakaenda kumtoa. Walipomtoa hana nguo, lazima watakuwa walifunga na kamba asikimbie. Wakamfikisha hapa, wakasema huyu tunauza. Si mnaona ana nguvu zote huyu? Si mnaona kijana kabisa huyu, huyu atadumu miaka yote akawatumikie huyu. Mnafikiri Yusufu alikuwa anajisikiaje wanavyomfanyia haya? Inawezekana hata wewe kuna mahali unapopitia unajisikia vibaya sana, lakini hiyo changamoto unayoiona iko kuna kusudi, kuna mahali inakupeleka. Basi wakamfunga. Shilingi ngapi? Wakasema tupeni vipande 20. Walikuwa 10. Wakapewa vipande 20. Inawezekana waligawana wakati na yeye yupo hapo hapo bado hajaondoka. Maana wale nao wanaanza kumfunga vizuri asije akakimbia njiani. Basi wale wanaanza kugawana. Kwa hiyo tunagawana vipande viwili viwili, si tuko 10, viko 20, vipande 20 vya fedha. Wanaanza kugawana mbele yake. Ndani mwa Yusufu atakuwa alikuwa anaumia sana kwamba nilichowakosea mimi hadi wananiuza ni nini? Si ndugu zangu hawa wananiuza nikawe mtumwa mimi kwa kosa lipi? Nilichokosea nimekosea nini kwao? Wakamuuza akaenda mpaka anafika kwenye nchi ya Misri. Atakuwa alikuwa anamkumbuka sana babake, maana alikuwa anampenda sana babake Yusufu. Atakuwa alikuwa anamkumbuka babake, anamkumbuka na mama yake, lakini hamna jinsi.
Lakini ndani ya moyo wake atakuwa alikuwa anajiuliza, nilichokosa kwa Mungu mimi ni nini mpaka nimefikia hapa? Wale wakamuuza akawa mfanyakazi wa ndani huko. Hiyo alipokaa kuwa mfanyakazi wa ndani kule kwenye ile nyumba, ikatokea changamoto. Mama mwenye nyumba akasema, huyu alitaka kunibaka. Baba mwenye nyumba bila kuuliza akaenda akamtupa jela. Zote zilikuwa ni changamoto juu ya changamoto, si ndio? Unaweza ukakaa mahali unajiuliza, hivi mimi mkosi wangu umetokea wapi? Na unaweza ukakutana na watu wanakuambia wewe una mikosi. Haiwezekani mambo yote yanakuandama wewe. Fikiri kama Yusufu alikuwa na marafiki zake, angekaa angeanza kuwasimulia, yaani mimi ni mtoto wa 11 kwenye nyumba yetu. Ndugu zangu ndio waliniuza bila sababu, tena nafuu waliniuza, maana mara kwanza walinitumbukiza kwenye kisima. Alafu tena wakaja wakanitoa wakaniuza. Wewe ndugu zangu kabisa kabisa tumezaliwa pamoja sasa. Sasa walioniuza ndio nikawa mfanyakazi kwa Potifa, mtumwa, naye Potifa tena amenitupa jela. Lazima watu wakwambie wewe una mikosi. Haiwezekani mambo hayo yote yamekuandama wewe. Haijalishi watu watasema ya kwao kutokana na unayoyapitia, bado kusudi la Mungu linabaki pale pale, litatimia kwa majira yake. Kikubwa kuwa mvumilivu. Mara nyingi unapozipitia changamoto kama hizo, Mungu anakuwa jirani sana na wewe. Wewe unakuwa humuoni ila anakutazama. Wewe unakuwa humuoni ila watu wengine wanaweza wakamuona kupitia wewe. Ndio maana Potifa alimuona Mungu kwa Yusufu. Alipopelekwa Yusufu jela, wafungwa walimuona Mungu kwa Yusufu, ila yeye alikuwa hamuoni. Unanisikia ninachosema? Utakutana na watu watakwambia wewe una mikosi, haiwezekani. Hapa uende kwa waganga, hapa uende ukaombewe. Wewe una mkosi, una nini? Wakati mwingine hiyo changamoto Mungu anakusukumia mahali uende. Okay. Alipotoka jela ndipo cheo chake kikaonekana. Alikuwa ameoteshwa Farao ndoto. Yusufu akaenda kutafsiri ile ndoto. Alipotafsiri ile ndoto kwa mara ya kwanza, hebu sema kwa mara ya kwanza, Farao akakiona kitu ambacho Mungu ameweka kwa Yusufu. Akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Wewe utakuwa juu ya nchi hii, utaongoza watu wangu. Kwa neno lako watu watainua mguu, kwa neno lako watu hawatainua mguu. Utakuwa mkubwa kwenye nchi, mkubwa peke yake nitakuwa ni mimi, ila watu wote watakuwa chini yako. Kwa mara ya kwanza kuna mtu anakiona kilichoko ndani ya Yusufu. Ulikuwa ndio mwisho wa changamoto. Mara zote kitu ambacho kimebeba kusudi la Mungu kwako, utakapokuwa unapitia changamoto hakionekani, ila utakapofika mwishoni wa hiyo changamoto, Mungu atawaleta watu ambao wataona ulichobeba, watakupa nafasi ambayo waliokukataa watakukubali. Miaka michache baadaye, mwaka mmoja tu baada ya hilo jambo, ndugu zake walikuja Misri. Walipokuja Misri, Yusufu akawatambua. Thamani ya Yusufu ilianza kuonekana kwao. Aliwasumbua kwa muda. Alipowasumbua kwa muda, neno linasema siku moja akajitambulisha kwao. Alafu akawaambia, mkamwambie baba, mimi niko hapa na ndio mkubwa kwenye nchi hii. Kwa hiyo baba aje ale raha hapa pamoja na nyie, kabebeni na familia zenu. Na mimi naomba wanaokunyima leo chochote unachowaomba, siku moja uje uwasaidie wao pamoja na familia zao, ili wajue kwamba na wewe ulikuwa ni binadamu wa kuthaminiwa. Watakuja kujilaumu wenyewe. Kuna watu unapopitia changamoto unaenda kuomba misaada kwao. Sasa keta liyo pay. Hey, kila siku tutakuwa tunamsaidia yeye tu. Wengine hata kujificha. Bwana jificha. Akikuona kama ni dirisha hivi akiona sasa, mwambie ni mama hayupo. Hayo yote yatakutokea. Unaofikiri watakusaidia, kuna wakati watakuweka mbali kabisa na maisha yao, lakini bado Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndugu zake wakaenda wakaanza kukaa kwa raha. Huku wanakula raha, Yusufu amewapa raha, lakini mioyoni kunasema ila jamani tulichokifanyaga zamani. Hey, sijui. Yaani wakimuona hivi pamoja na yote, unajua Mungu ni shahidi, atakuwa aliwawekea ndani yao. Kila unapomuona sasa, kuleni kila mnachotaka mje mwe mnakuja kuchukua. Lakini wakimwangalia sasa, ila tulichomfanyiaga na mitama ile na hela tulikula. Wanakula huku hawana amani, baba yao akafa. Nataka niweke pointi yangu hapo alafu tumalize. Baba yao alipofia Misri, aliwaambia kabisa mtarudi kunizika Israeli. Wakarudi wakazika. Sasa wale ndugu wanarudi Misri, maisha wameshazoea ya Misri.
Na anayewatunza Misri ni Yusufu. Wakakaa kikao wakasema, jamani, huyu Yusufu venye baba amekufa atatuua, atatulipiza kisasi cha yale. Wakamwendea, wakatafuta mizee miwili yenye hekima, wazee wale, wakaenda kuwasonga. Sasa jamani, tunawaomba, Yusufu tulimuuzaga sisi, tulimfanyia vibaya, kwa hiyo tunaomba nyie mkaende pale kwa Yusufu na sisi tutakuwa nyuma yenu. Alafu nyie mtasema baba yako Yusufu alituagiza kwamba usije ukawatesa ndugu zako. Wanasema uongo. Wakatoka hapo wakaanza kutembea, na wao wako nyuma na ile mizee iko mbele. Wakamwendea kule ikulu, wakamkuta amekaa, akasema karibuni ndugu zangu. Wakakaa hapo. Uwe na uhakika watakuwa hawakukaa kwenye viti, watakuwa walikaa chini ili awaonee huruma. Wakakaa. Ile mizee ikaanza kuongea uongo. Inasema, sikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, baba yako mzazi kabla hajafariki alikuwa ametuagiza sisi wazee wenye hekima, akasema ni kweli ndugu zako walikutendea mabaya, lakini uwasamehe na usiwatendee jambo lolote baya, mimi baba yako nimeagiza. Kwa hiyo alituambia maneno hayo, maneno ya uongo kabisa wametunga huko. Alafu inasema hivi Biblia, wanaposema wale wazee, ndugu zake wote wapo walikuwa wamejipanga, ndugu zake wote wakakimbilia miguuni, wakaanza kumshika miguu, wanasema tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe yote tuliyokukosea sisi, kweli tulikosea sana, kuanzia leo tutakuwa watumwa wako. Biblia inasema Yusufu akatoa miguu akasimama mbele akasema, jamani, nini tena hiki mnachofanya? Nyie sio watumwa wangu, nyie ni watumishi wa Bwana. Mmoja ya watu wenye hekima. Na mimi naomba utakapopita kwenye hilo unalopitia, hata wale wanaokucheka ukawatendee kwa hekima, waje waone kwamba wewe hukuwa na hila yoyote moyoni mwako. Akasema nyie ni watumishi wa Bwana. Alafu akaongea maneno mazuri sana nayapenda. Akasema jamani, nyie mliyakusudia kuwa mabaya yale mlionitendea, lakini kwenye yale mabaya mlioyakusudia, hayo hayo mabaya Mungu aliyakusudia kuwa mema. Na mimi naomba yoyote wanayokukusudia wewe mabaya, Bwana akayageuze hayo mabaya yao yakawe mema kwenye maisha yako. Simama sasa, simama sasa. Muamini Yesu. Haijalishi uko maeneo magumu kiasi gani, twende tumshukuru Mungu. Amini hiyo ni njia unapita na kuna mahali unaendelea. Nasikia kukusisitiza moyoni mwangu, kesho nitawahi kusimama. Mtumishi wa Mungu, kesho nitawahi kusimama. Leo nimesimama saa 11 na madakika, kesho nasimama saa 11 kasoro 20. Ili nikisimama tuna muda mrefu kutokana na somo la kesho, njoo uone uzuri wake. Tutajifunza somo alafu tutaomba kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe, kama una sadaka tutoe kabisa kabla tujaomba hizi dakika 5. Shika sadaka yako mahali ulipo. Mpiga kinanda, piga kinanda. Hiyo ndio naipendaga, ungekuwa unapiga hiyo. Piga hiyo hiyo Sweet Heaven. Shusha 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 chini. Shusha ki. Bwana u sehemu ya rafiki. Karibu kwa sadaka. Katika utatembea pamoja na wewe, pamoja katikati safari utatembea mahali hapa siku ili na yapi sawa sawa. Haleluya, pamoja na wewe, Haleluya, pamoja na wewe, pamoja mlangoni poniingie, kwenye shida pamoja, oh, na wewe pamoja mlangoni woni, kwenye raha pamoja na wewe pamoja mlangoni mwa mbinguni ni. Shukuru Mungu kwenye lile jambo unaloona linakuumiza moyoni. Kwenye hilo watu wanakucheka, wanakudharau. Kwenye hilo watu wanakuona sio lolote, si chochote. Shukuru Bwana, mwambie tu Mungu ninakushukuru. Hata kama ni ndugu na jamaa wanakuumiza katika hilo, mwambie Bwana ninashukuru. Najua ulijua nitapitia hapa na unajua jinsi utakavyonivusha hapa. Naamini hiyo changamoto kama Mungu anaisababisha, Bwana atakuvusha hapo. Na kama ni shetani anayesababisha hiyo changamoto, Bwana atakuondolea. Baba, ninakushukuru. Sante kwa neema yako na nguvu zako. Sante kwa fadhili zako na uwezo wako. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Bwana wa majeshi. Hayupo Mungu kama wewe. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea mamlaka, uwezo na nguvu. Sina wewe Bwana wa majeshi. Hayupo Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya changamoto ya mtumishi wako huyu anayoipitia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye elimu, iwe kwenye uchumi, biashara, kilimo, kazi. Bwana ninakushukuru. Najua ni sehemu ya kupita kwake, ni sehemu ya njia yake. Ulijua ataishi miaka hiyo na atapitia hiyo changamoto. Tembea naye kama ulivyotembea na Yusufu. Tembea naye kama ulivyotembea na Yefta. Usimwache popote. Nenda ukatembee naye. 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 Tembea naye. Kama vile ambapo hukumwacha Yefta, usimwache yeye. Kama vile ambapo hukumwacha Daudi, nenda naye yeye. Kama vile ambapo hukumwacha mtumishi wako Yusufu, tembea naye. Tembea naye. Tembea naye. Tembea naye. Kuna mazingira anasikia maumivu makali moyoni, tembea naye. Kuna wakati anasikia kulia peke yake, tembea naye. Kuna wakati anasikia ameachwa, haoni msaada, tembea naye mpaka atakapovuka hapo ajue kwamba Bwana ulikuwa pamoja naye. Nenda naye, tembea naye kwenye hiyo njia, tembea naye kwenye hiyo njia, tembea naye kwenye hiyo njia. Ukiwepo mzigo mzito moyoni mwake, kaupokee wewe, kamsaidie kubeba. Tembea naye, tembea naye, asikate tamaa njiani hata utukufu ule utakapoonekana. Asikate tamaa njiani hata utukufu utakapoonekana. Asikate tamaa njiani hata utukufu utakapoonekana. Mwisho wa hiyo changamoto, utukufu wako ukaonekane kwenye maisha yake. Mwisho wa hiyo changamoto, utukufu wako ukaonekane kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu wa Nazareti, Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba tukishukuru. Amen.
Niombe, tulia dakika moja tu. Ukitaka kutufuatilia kwenye YouTube, andika kwa kifupi Mchungaji Nuru Aron Mwamahonje. Lakini kwenye grupu la WhatsApp ni Saa ya Nuru ya Ukombozi. Saa ya Nuru ya Ukombozi. Sasa ukihitaji tukuadi kwenye lile grupu, chukua namba zangu za simu We utaandika tu message, naomba uniadi au naomba uniunge kwenye grupu. 0756 utaniandikia hiyo message, naomba uniunge kwenye grupu, kwa sababu nikisema kila mmoja nifuate hapa utaweza. 0756 04 03 06, 0756 04 03 06. Lakini pia kama utanikosa mimi, utamwandikia huyu mwenye namba hii, ana uwezo pia wa kukuadi 0764 0764 610 258, 0764 61 02 58. Narudia tena hiyo namba ya mwisho 0764 61 02 58. Na ukiendelea kutufuatilia ni vizuri sana kusubscribe ili somo lolote lile tutakalolifundisha liwe linatokea haraka kwako, unaliona mara moja tu. Yaani ukisha subscribe tu unajipa nafasi ya kupata kuliona somo haraka kwa wakati tunapokuwa tumelirusha. Na masomo yetu tunakuwa nayo tunayarusha kwenye WhatsApp hiyo na kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia tunakuwa live kila ibada ya Jumapili, na ndani ya semina hii tunaendelea kuwa live. Hata kama bahati mbaya uko mbali umekosa au uko safarini, lakini ukatamani usikilize ibada ya Jumapili, wewe nenda kwenye channel ya YouTube pale utatukuta tuko live. Lakini ukitukosa pale, ingilia pia kwenye channel yetu ya pale kwenye WhatsApp, wewe gusa ile linki itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube. Na Mungu awabariki sana. Amen.
Twende tuongeze makofi mengi mengi na vigelegele kwa Yesu.